Bwana shwari ndugu yangu.
Ah?
Ushakusikiaga nyimbo hiyo?
Tuzimie.
Ah, okay.
Thank you. Anaweza kuleta mambo gani?
Ambie dada.
Una vibe sana ndugu yangu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa. Klabu ya Young Africans inaweka rekodi ya kibabe kwa kupitia Zanzibar. Haijawahi kutokea. Wewe niambie, tangia uzaliwe timu gani ishawahi kupitia makundi kwa kupitia Zanzibar? Ni Young Africans. Kwa hiyo maana yake tunakwenda kuweka rekodi. Alafu kingine ni kushukuru viongozi wa Yanga kwa kuliona hilo, kwa sababu Tanzania bara na visiwani, Tanzania bara na visiwani, sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Maana yake kwamba ile burudani ambayo tulikuwa tunaipata uwanja wa Taifa Chamazi, labda uwanja wa wapi huku uwanja wa KMC, leo viongozi wa Yanga wameamua kuileta Zanzibar, na uhakika mashabiki wa Zanzibar wamefurahi kuiona Yanga yao, na tukitinga kwa hatua kubwa. Kuna kitu ambacho mashabiki wamesahau hapa, kuna milioni 30 ya mama, ukijumlisha na ile milioni 5 kule milioni 35, maana yake kwamba mpaka sasa hivi mtani wangu nishampiga KO, mpaka sasa hivi hana fedha ya mama yoyote.
Frank, sio kwamba tu mmetinga katika hatua ya makundi, lakini mmetinga na katika hatua ya awali tumeona hamjaruhusu bao hata moja na mmeingia na
Hivi nipangiwe na timu yoyote, klabu yoyote. Na bahati nzuri nataka niwaambie viongozi wangu, leo au kesho tunataka tutamani tucheze na Bayern Munich, mechi ya kirafiki tu.
Yes.
Mechi ya kirafiki tu. Tupime. Mimi ninavyokuambia kweli. Tupime uwezo wetu. Bayern Munich, huu ujumbe uende yoyote.
Tunataka Mwarabu kwanza Al Ahly.
Watuletee timu yoyote sisi tunacheza nayo. Kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao na nia tunayo.
Kesho anacheza vipi?
Lolote limkute. Lolote limkute. Mimi sio mnafiki.
Una akili wewe?
Lolote limkute.
Una akili wewe?
Lolote limkute.
Bwana Frank, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru na wewe sana.